Msitu huu wa Embobut katika kaunti ya Elgeyo Marakwet umekuwa makazi ya muda mrefu kwa jamii ya Sengwer. Mbali na miti asilia, kuna chemichemi za maji ambazo husaidia jamii jirani katika ufugaji na kilimo. Hata hivyo, tangazo la hivi juzi kutoka kwa Rais William Ruto akiwa Molo limewatia wasiwasi.
Nashangaa sana sababu mwenye alikuwa ana impose logging ni president wa sasa ambaye alikuwa deputy president kwa wakati huo, na nakumbuka vizuri sana kuna task force. Task force ilipewa kazi kuchunguza logging, ban of logging of trees in our forests in Kenya.
Jamii inasema kuruhusu ukataji wa miti katika misitu kama hii bila mpango kutarudisha nyuma hatua zilizopigwa katika kuhifadhi misitu. Kama anavyoeleza mzee huyu, eneo hili lilivamiwa na watu wasiojulikana na kukata miti.
Tuko kupoteza miti yetu ya kiasili kupitia tawa, kipuli, hewa safi na vitu zingine ambaye sisi tukiwa ndani hatuna haja sana na hospitali, tuko na enough medicine.
Jamii inasema ilishangazwa na tangazo la rais, kwani miaka 4 iliyopita serikali iliwapa ilani kuondoka katika msitu huo na kuwalazimu waende mahakamani kupewa kibali cha kuendelea kuishi katika msitu huo kama jamii ya asilia.
Watu wa vile wamefurushwa ndio sasa msitu imeanza kuharibika because ile custodians ya forest custodians imetolewa kwa msitu, msitu ikaharibika.
Wasengwer wanasema wamekuwa wakiwajibika katika kutunza msitu huu. Kwa sasa wameanzisha upanzi wa miti katika sehemu ya msitu huu na wamepanda zaidi ya miche 10,000 ya miti ya asilia.
We've managed to scale up the conservation agenda, and His Excellency the Governor committed as a county through His Excellency the Governor that we will be growing and nurturing 60 million trees in 5 years in Elgeyo Marakwet.
Juhudi hizi pia zilihusisha kuwafunza wanafunzi wa shule zilizoko karibu na misitu kwa kuwapa miche ya miti asilia na kuwafunza kuhusu uhifadhi wa misitu. Wito wa jamii hii ni kwa serikali kutoruhusu ukataji wa miti usiofuata sheria na kushirikisha jamii asilia zinazoishi misituni katika mipango ya uhifadhi msitu kama Embobut. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.